Hiyo wanafunzi Bungoma, ambapo gavana Bungoma Kenneth Lusaka amesisitiza kuwa sharti wanafunzi wanaopata ufadhili wa serikali wawe na uhitaji. Kulingana na Lusaka, imekuwa vigumu kwa wanafunzi walio na uhitaji kupata kwa sababu ya ufisadi. Aidha, ameunda jopo maalumu kuhakikisha kuwa walio na uhitaji wanapata fedha hizo.
I will prefer that maybe we just
The composition of the committees has, among others, respective chief officers, while the ward committees have 5 members, one being the ward administrator and the rest being strictly members of the community. Ladies and gentlemen, the legislation is clear on the qualification for either scholarship or bursary and the selection process of the beneficiary students. On qualification, apart from academic score, the beneficiary must, and I emphasize, be a needy case and vulnerable. The key words to note here, ladies and gentlemen, are needy and vulnerable. It therefore goes without saying that a child from an able incoming family does not, in capital letters, and should not in capital letters, be on the list of the beneficiaries whatsoever. A number of CECs, a number of chief officers took over the work that was not theirs at the ward level. And that's why we found ourselves in this kind of mess. Ladies and gentlemen, chief officers and CEC members had no business engaging in illegalities by going down to the wards, doing home visits and taking over the vetting exercise of prospective beneficiaries.
Shida ya scholarship haijakuwa wanafunzi ama beneficiaries, imekuwa kamati hapo nyumba hapo kwa wards, wakisha select wanafunzi, wakifika hapa Bungoma, there is another committee ambayo inatoa mtoto kutoka number 1 inaweka number 15.
Kama wabunge tuko na hiyo changamoto, unapatia watu nafasi, lakini mzazi anakuja ambaye hajiwezi, badala ya asaidiwe, muungwana anamwambia kwanza atoe kitu kidogo ndiye aweze kupata hiyo check. If you do that, I can tell you, you will be cursed.
Na mtazamaji, kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumefika tamati.